Darasa la leo tutajifunza funguo saba za kutafsiri na kuelewa Biblia. Funguo saba za kutafsiri na kuelewa Biblia. Funguo.
Funguo
Funguo. Keys. Au so, sisi katika kama Wakristo tunaamini kwamba Mungu ametupa Biblia yetu. Imeandikwa na watu wengi kwa muda mrefu, lakini Roho Mtakatifu alipulizia, alitupa neno hili, ni neno lake. Amen. Tunaamini wote? Lakini sisi tofauti na labda wenzetu Waislamu, sisi hatuamini kwamba baraka ipo tu katika kusoma. Sawa? Kwa mfano kwenye madini mengine, kwa mfano Uislamu, pale baraka ipo tu katika kurudia na kusoma. Haijalishi kama unaelewa, haijalishi sana kama unaitendia kazi, baraka ipo tu katika kuisoma. Kwa sisi hii sio hivyo. Sawa? Kama unasoma tu lakini huelewi, Biblia haina faida kwa ajili yako. Amen. Kama unasoma tu lakini hupati ufunuo kutoka kwa Mungu, unabaki tu pale pale. Lakini kama unasoma na unatumia ufunguo ambao Mungu ametupa na hekima yake, na unafanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu katika kusoma, yeye atatupa ufunuo nyingi sana. Biblia inasema neno lake, neno la Mungu itakuwa kama panga. Sawa, inakata mpaka mioyo yetu, inatuonyesha kwamba kwa kweli kuna nini ndani yetu, inaanza kutubadilisha, inafanya surgery pale, inafanya upasuaji ndani yetu na itatubadilisha. Na kusudi ya hiyo neno ni kwamba ingie ndani yetu kama mbegu. Amen. Ikue pale na izae matunda kupitia maisha yetu na itubadilishe sisi. Lengo la hiyo kitabu ni kwamba sisi tupate ufunuo wa Mungu, tumelewe yeye na kuingia katika mahusiano wa karibu naye. Amen. Hiyo ni panga lililo hai, neno lililo hai. Lakini lazima sisi tuelewe ufunguo za kutafsiri na kuelewa Biblia hiyo. Kwa sababu hiyo Biblia sasa imeandikwa sio kwa Kiswahili, sio kwa Kiingereza. Imeandikwa na lugha ya Kiyunani na lugha ya Kiebrania na sio Kiyunani ya sasa. Ukienda Ulaya pale, nchi ambayo wanazungumza Kiyunani, hawa watu unampa Biblia ya asili hawawezi kuelewa. Sawa? Kwa sababu lugha ni ya zamani sana, ya zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Alafu ile Kiebrania ambayo wanazungumza leo ni tofauti sana na ile ambayo imeandikwa kwenye Biblia. Hata hawa watu hawawezi kuelewa. Kwa hiyo imeandikwa kwa lugha ambayo ni tofauti, imeandikwa kwenye kipindi ambayo ni tofauti, imeandikwa kwenye mazingira ambayo ni tofauti. Amen. Na imeandikwa na watu wengi mbali mbali ambao walikuwa na njia tofauti tofauti ya kufundisha na kuelewesha. Umefahamu? Kwa hiyo hii sio jambo rahisi sana ya kuelewa. Sio kama kitabu cha kisasa ama unafungua tu na unaelewa moja kwa moja. Lakini Mungu anatusaidia na ameweka walimu miongoni mwetu pia ambao wanatusaidia tuelewe hiyo ufunguo ambao itatuelezesha siri zote za Biblia. Amen. Na leo mimi nataka kushirikisha ufunguo 7 za kuelewa Biblia. Nilisema Biblia ni kama panga, si ndio? Imeandikwa kwenye Waebrania 4. Ni kama panga, kama kisu. Sasa unajua panga ni jambo nzuri sana, ni jambo muhimu sana. Unaweza kulinda familia yako na hiyo panga, unaweza kushinda adui na mpanga, si ndio? Lakini ukimpa mtoto panga shida sana. Atakuua au atakata mkono wake au ataharibu, atamuumiza mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo Biblia pia ni neno ambayo inakata, ina nguvu. Lakini ukimpa mtu mwenye tamaa, ambao ana malengo yake, ukimpa mtu ambao ni changa, ni mtoto bado wa kiroho, ni hatari. Sawa? Na mtu kama huu akichukua Biblia anaanza kufundisha wengine, anaanza kutumia kama kisu, inaweza kukata mtu, inaweza kuharibu. Wao pia wanaweza kuharibu mambo mengi.
Na hii mimi nataka sana tuepuke sisi kama timu yetu, kama wote ambao tupo hapa. Nataka sisi tuwe watu ambao wamekomaa, ambao sio changa kiroho, sio watoto, watu ambao ni imara. Sawa? Na hiyo panga ukimpa mtu ambao amekomaa, ambao ni imara, ambao ni mwenye ujuzi ya kutumia, na ni mtu ambao ni safi na malengo yake ni safi. Sasa hiyo panga inapata uzima na inakata, inaharibu shetani, inaharibu mipango yake yote shetani ya kufunga watu, inafungulia watu, inaokoa watu, inaleta uzima katika maisha ya watu. Umefahamu? Utofauti ni panga ule ule. Utofauti ni nani anatumia. Amen. Na yule mtu ana ujuzi, ana uwezo kuitumia panga, au anaangusha alafu anakata mguu wake. Amen. Kwa lengo ni sisi sasa. Naamini wote ambao wapo hapa, labda unahisi wito au Roho Mtakatifu anakusogeza katika huduma ya kufundisha. Lazima sisi sasa tukue katika uwezo wetu wa kutumia panga wa Biblia. Amen. Ili sasa tulete faida kwa watu na sio kuharibu. Ni tatizo, nimetembea sehemu nyingi ambao watu wanatumia Biblia kwa njia mbaya kwa sababu hawaelewi na wanaumiza watu. Wanaleta dini, wanafunga watu, wanaleta hukumu juu ya watu kwa kutotumia hiyo panga vizuri. Lakini mimi nina uhakika kwamba nyinyi hamtakuwa hivyo. Nyinyi mna unyenyekevu na moyo kukua na kutumia kwa ajili ya faida ya wengine na kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kuharibu kazi ya shetani. Kwa hiyo leo nitawapa funguo 7. Au pia unaweza kufikiria ni kama mipaka. Sawa? Ukiangalia barabara pia ina mipaka yake. Ukibaki kwenye barabara utakuwa salama. Ukibaki katika sehemu yako ya barabara utakuwa salama. Ukitoka nje utaharibu gari kwa haraka, utajiumiza na utaumiza wengine. Kwa haya ni kama mipaka. Ambao kila siku wakati unasoma Biblia ni jambo nzuri sana kwamba unasoma Biblia, lakini kama unasoma nje ya mipaka haya inaweza kuwa hukumu juu yako. Inaweza kukuharibu na sio kukusaidia. Kwa hiyo hizi ni kama mipaka ambayo sisi tunaweza kutumia katika muda wetu katika neno, wakati tunasoma na wakati tunajifunza, na itatusaidia, itatulinda. Amen. Kwa hiyo funguo 7, uko tayari? Funguo la kwanza ni moyo safi. Moyo safi. Kama mtu ana moyo safi, hii ni ufunguo ya kwanza ambao ni muhimu sana. Yule mtu ataanza kuona na kuelewa Biblia. Hata Yesu alisema heri wale wenye moyo safi, kwa maana watamwona Mungu. Siri za Mungu anaifunulia kwa watu wenye moyo safi, watu ambao wana moyo sana ya kuelewa na kutafuta. Amen. Kwa moyo safi hii nimegawa kama sehemu tatu. Moyo safi ni nini? Ni moyo wenye unyenyekevu. Moyo wenye unyenyekevu. Kama mtu ana kiburi, yule mtu hawezi sasa kuelewa Biblia vizuri. Yule mtu hawezi kujifunza. Yule mtu atabadilisha, yule mtu atachukua Biblia na atatumia kwa ajili ya malengo yake. Atachukua mistari, atabadilisha maana ya Biblia ambayo imeandikwa kutumia kwa ajili ya kusudi lake. Mtu ambaye ana kiburi ni kipofu, hawezi kuona na anapofesha wengine pia. Kwa hiyo unyenyekevu ni jambo la msingi sana. Ufunguo wa kwanza, kuwa na moyo wa unyenyekevu. Na unyenyekevu maana yake ni nini? Duniani hii watu wengi wanafikiri unyenyekevu ni kwamba kujionyesha kama wewe ni mdogo. Mama, oh, mimi sio mtu yoyote, mimi sio kitu, mimi sina uwezo. Okay? Sawa, hii sio unyenyekevu.
Hii ni tunasema false humility, unyenyekevu wa uongo. Hii ni ule unyenyekevu ambao shetani anakupa. Kwa sababu hiyo unyenyekevu inakuhusu wewe. Unajiangalia, oh, mimi siwezi, mimi sio kitu, mimi, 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 mimi. Unaona? Hutazami Mungu. Unaacha kumtazama Mungu na kutazama Kristo ndani yako. Unatazama tu, unajiangalia na uwezo wako. Na kweli uwezo wako ni ndogo sana, lakini hauko peke yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Kristo yuko ndani yako, na wewe uko ndani ya Kristo. Sawa? Unyenyekevu ni hii. Sio kujaribu kujifanya kuwa kitu kidogo. Unyenyekevu ni njaa kali, hamu kali ya kujua na kuelewa ukweli, kuona ukweli na kujua ukweli. Sawa? Sisi tunajua tupo kwenye, sijui jina kwa Kiswahili, solar system. Sawa? Solar system kuna jua pale katikati, halafu kuna Mars na dunia yetu na unaelewa hii? Na inazungusha jua. Umesema hii kwenye science. Hiyo nini? Planet nini?
Sayari.
Eh?
Sayari.
Nini?
Sayari.
Sayari. Okay. Unyenyekevu ni kuelewa, kutaka kuelewa ukweli. Unajua zamani watu walielewa kwamba dunia ni katikati ya kila kitu na jua inazungusha dunia. Okay? Hii ni kiburi. Unaona wewe uko katikati na kila kitu inakuzunguka wewe. Unyenyekevu ni kwamba nataka kuelewa ukweli kwamba mimi ni nani? Mungu ni nani? Mazingira yangu ni nini? Umefahamu? Unataka kuelewa. Unyenyekevu unasema mimi sio katikati ya kila kitu na kila kitu inanizunguka mimi na mimi ni center. Unyenyekevu inasema mimi ni sayari. Sayari tu moja miongoni ya wengine na ninazunguka jua. Inaelewa kama mimi sio Mungu. Mimi ni binadamu na namzunguka Mungu. Mungu yuko katikati. Yeye ni yule ambao kwa neno lake ametengeneza msingi ya kila kitu. Kwa unyenyekevu ni hii, ni kutaka kuelewa ukweli. Ni kutaka kufahamu ukweli. Wakati labda unafungua biashara, okay? Alafu baada ya miezi biashara inafeli kabisa. Mtu mwenye kiburi anasema, mazingira haikuwa nzuri, nini wateja hawapo vizuri, nini mfanyakazi wangu hayuko vizuri. Ilikuwa kwa sababu ya rais. Hataki kuona ukweli. Mwenye unyenyekevu biashara anafeli, anaanza kutafakari, okay, mimi ninakosa wapi? Anataka kujua kama hata kosa lake, anataka kujua ukweli. Mimi nilifeli wapi? Nilikosa wapi? Mtu mwenye unyenyekevu saa zote ni mwanafunzi. Saa zote ni mwanafunzi. Saa zote anataka kujifunza. Saa zote anaweza kujifunza kutoka mtoto, anaweza kujifunza kutoka mzee, anaweza kujifunza kutoka kila kitu. So lengo lake ni kuelewa ukweli. Kuelewa kwamba mimi nafasi yangu katika dunia hii ni nini? Kusudi langu ni nini? Mimi ni nani? Anataka kuelewa. Anataka kuelewa, mwenye unyenyekevu anataka kuelewa pia moyo wake. Kama anakosa, anataka kujua ili aweze kubadilisha. Mwenye kiburi hataki kuona, anakataa kuona. Anasema hapana, kosa sio mimi, kosa ni wao. Kama wale Mafarisayo ambao Yesu anasema wewe unataka kuondoa nini?
Boriti.
Nini?
Boriti.
Boriti kutoka macho ya mwingine, wakati kwenye jicho lako kuna mbao kubwa. Sawa. Kwa mwenye unyenyekevu na kuwa na moyo wa unyenyekevu, maana yake mimi nataka kujua ukweli hata kama huo ukweli utaniumiza. Sawa? Nitawapa mfano nzuri. Baba yangu alikuwa mwalimu na mchungaji kwa muda mrefu, mpaka sasa ni missionary baada ya miaka 30. Okay? Kwa miaka zaidi ya 28 alikuwa anafundisha kwamba gharama za Roho Mtakatifu sio kwa leo, zimepita. Okay? Kwa sababu yeye pia amefundishwa hivyo. Nafikiria hivyo. Ana kanisa lake na muda mrefu, wanafunzi wake, kila kitu ametunga, ameandika vitabu, anafundisha kitu kimoja, sio kitu kimoja, lakini hiyo jambo alikuwa anafundisha kwamba karama za Roho Mtakatifu zimepita, sio kwa leo, Ile kutabiri, kujaza Roho Mtakatifu na nini, mambo haya yameisha zamani, okay? Kwa sababu yeye pia amejifunza hiyo. Sasa yeye baada ya kuwa katika huduma kwa miaka 30 ameona ukweli katika Biblia, bado anatafuta ukweli. Ameona kwamba oh, pale ni makosa. Okay? Unaelewa unyenyekevu huu? Kusimama mbele za kanisa ambao umefundisha kitu kimoja kwa miaka 20 na kuambia jamani, nimewakosea. Nimekosa. Okay? Nimewafundisha uongo. Nisamehe. Hii ni ngumu sana. Unatakiwa kuwa na unyenyekevu kubwa sana. Okay? Lakini baba yangu ni mwenye unyenyekevu, anajifunza saa zote. Hata sasa yuko shule ya Biblia, anaendelea na amenipa mfano nzuri sana kwamba okay, unyenyekevu ni nini? Sawa? Umefahamu? Mtu mwenye unyenyekevu akiona kosa lake, hata kama hiyo kosa hajaribu kuficha, anasema. Sasa anasema ni bora mimi niwe katika nuru na nielewa mimi niko vipi na wengine wako vipi na mahusiano yangu na Mungu ikoje, bora nijue hiyo, nione wazi kuliko kujipofesha na kuficha. Sawa? Umefahamu? Kwa unyenyekevu mara nyingi unaumiza. So unyenyekevu yuko tayari kwenda kwa mtu na kusema kweli, pale haikuwa kosa lako, mimi nilikosa. Lakini unyenyekevu pia una ujasiri kumwambia kama anaona ukweli, anaona hii kweli ilikuwa kosa mwingine, sio kosa langu. Unyenyekevu pia haitaanza sema sawa sawa sawa, mimi nimekosa, wakati anajua kama hajakosa. Unafahamu? Unyenyekevu anataka ukweli. Yuko tayari kusema ndio, pale nimeangalia, sema nimeenda kwa Mungu, nimeomba, nimeangalia, naona moyo wangu ilikuwa safi, sio kosa langu hii, ilikuwa kosa lako. Sawa? Unyenyekevu anataka tu ukweli, anataka tu nuru. Anataka kuelewa ukweli wa dunia, ukweli wa Mungu. Sawa? Na saa zote anajifunza. Hajalishi kwamba kitu ambacho anajifunza itamwathiri vibaya. Sawa? Na watu ambao hawakuweza kumpokea Yesu, na Yesu ni neno la Mungu, umefahamu? Na watu wengi ambao hawakuwa tayari kumpokea Yesu walikuwa wale ambao walisikiliza neno la Mungu, neno la Yesu, mafundisho yake, na waliona mimi nikiamini jambo hili nitaonekana kama mjinga, nitaonekana kama kwa miaka mingi sana nimekosa. Mafarisayo walikuwa wanafundisha kitu kimoja, Yesu anasema kitu kingine. Wao wakikubali na Yesu, sasa wanahitaji kwenda kwa wanafunzi wao na kusema nimekosa pale. Wengi wao wanahitaji kuacha sehemu yao kama walimu na kuingia kama mwanafunzi tena wa Yesu. Umefahamu? Ndio sababu hawakupokea. Wanafunzi ambao walimfuata Yesu walikuwa wavuvi. Hawa watu walifeli shule. Sawa? Walijua hitaji yao ya kujifunza. Lakini wale wasomi ambao walikuwa na degree zao walikuwa na nafasi yao pale kwenye Sanhedrin, ile kamati ya watu 70 ambao wanatawala mambo ya kidini. Hawa watu walijua nikikubali na Yesu lazima niache nafasi yangu ya kutawala, lazima niingie kuwa mwanafunzi tena. Na wachache sana wao walikuwa na unyenyekevu kufanya jambo hili. Waliamua ni bora nisijifunze ukweli, bora nibaki kwenye uongo wangu. Kwa sababu kwenye uongo wangu angalau mimi niko juu ya wengine, natawala wengine. Mimi kuna faida ya pesa pale. Kuna faida ya pesa pale kwenye uongo wao. Waliamua ni bora nibaki hiyo hapa kwenye uwezo wangu wa kutawala na pesa yangu kuliko kuingia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini kwa msingi hawa watu hawakupenda ukweli. Unyenyekevu ni ule hali ya kupenda ukweli. Sawa? Mtu mnyenyekevu akisoma Biblia anaona wewe umeitwa mwana wa Mungu. Mnyenyekevu anapokea, mimi ni mwana wa Mungu sasa. Ha! Umefahamu? Mwenye unyenyekevu akisoma Biblia anaona usifanye 1 2 3, na anaona mimi nina tabia hii. Anasema oh, lazima nitubu niache. Sawa? Mtu mnyenyekevu anataka tu kujua ukweli na kupokea na kuamini na kufuata na kutii ukweli. Amen. Tumeelewa sasa unyenyekevu ni nini? Nimewapa definition. Mnyenyekevu yuko tayari kuweka wazi moyo wake mbele ya Mungu. Kama Daudi kusema, Mungu nichunguze, nionyeshe, tafadhali nionyeshe kama kuna njia yoyote ambayo sio sahihi ndani yangu. Sawa? Ukianza kusoma Biblia bila moyo wa unyenyekevu, Mungu hawezi kukufundisha. Umefahamu? Wewe utaona pale kwenye Biblia kile ambacho unataka kuona na utaficha kile ambacho hutaki kuona. Wewe utabadilisha maana ya Biblia kwa sababu ya kiburi. Amen. Kwa hiyo hii ni msingi wa kwanza, moyo safi. Na moyo safi ni nini? Moyo mwenye unyenyekevu. Okay, moyo safi ni nini? Moyo yenye utii. Obedience. Sawa? Nataka tusome Yohana mstari wa mlango wa 5. Yohana 5. Nisahau kuandika mstari, niandika tu Yohana 5. Okay, mstari wa 39 mpaka 40. Moyo wa utii. Moyo wa kutii. Mstari wa Yohana 5 mstari wa 39 hadi 40. Biblia inasema hivi: ninyi, anaongea sasa na Mafarisayo. Anabishana kidogo na Mafarisayo. Wao wanamuuliza, wewe ni nani? Una mamlaka gani kusema hivyo? Unafahamu? Yeye anawaambia hivyo. Anasema, ninyi mnachunguza maandiko mkidhani ya kuwa ndani yake mna uzima wa milele. Sawa? Hawa ni waandishi, hawa ni wale ambao wana kopi Biblia. Wanajua kila neno katika Torati, katika Zaburi, wanajua kila neno katika Agano la Kale. Wameandika, wameisoma, wameweka akiba. Wanajua unabii nafikiri zaidi ya 300 ambayo inashuhudia Yesu. Wanajua zote. Sawa? Lakini angalia hapa. Nyinyi mnachunguza maandiko mkidhani ya kuwa ndani yake mna uzima wa milele. Hawa watu walifikiria katika kusoma, katika kujua kuna uzima. Lakini angalia hapa, Yesu anasema, maandiko haya ndiyo yanayonishuhudia mimi, lakini mnakataa kuja kwangu ili mpate uzima. Unaona shida yao? Walitaka kusoma, walitaka kufundisha, walitaka kuwa na uwezo kusema na kujibu maswali magumu na nini. Hawakuwa tayari kutii. Waliweka akiba Biblia lakini hawakuwa tayari kutii Biblia. Sasa kuna maandiko zaidi ya 300 ambayo inamshuhudia Yesu, inasema nenda kwa Yesu, uzima yuko kwake, iko kwake. Umefahamu? Hiyo jambo kutokuwa na moyo wa kutii ilizuia Mafarisayo kuelewa Biblia, kuelewa maandiko na kuelewa kama maandiko yote yanaonyesha Yesu. Lakini wengine hawakuwa wasomi, lakini walikuwa na moyo wa kutii, walipata huu ufunuo. Amen. Kwa hiyo moyo safi ni moyo wa unyenyekevu na moyo wa kutii. Na jambo la mwisho, moyo safi unatafuta utukufu wa Mungu na sio utukufu wa binadamu. Moyo safi unatafuta utukufu wa Mungu na sio utukufu kutoka binadamu. Hii pia imeandikwa pale pale katika Yohana 5:44. Yesu anawaambia, ninyi mnawezaje kuamini ikiwa Mnapeana utukufu nyinyi kwa nyinyi, lakini hamna bidii kupata utukufu utokao kwa Mungu. Hii iko pale pale. Tulisoma mstari wa 39 alafu 40, sasa hii ni 44. Shida yao ilikuwa kutotii, lakini pia lengo la moyo wao ilikuwa kupokea utukufu kutoka watu. Lengo lao ilikuwa kwamba Abduli, baada ya mimi kumaliza kufundisha kuhubiri, anatoka na anasema, wow, Beni ni mhubiri mzuri sana. Lengo lao walikuwa wanaangalia binadamu, wanataka ule utukufu ambao upo kwa watu. Na hii iliwasababisha hawa watu wasielewe Biblia mzima. Walikuwa vipofu, wanasoma lakini hawaelewi. So lengo lao haikuwa kuona na kujua utukufu wa Mungu na kumleta Mungu utukufu. Amen.
Amen.
Ukisoma Biblia lazima lengo lako wakati unasoma, Mungu, mimi sisomi jambo hili ili sasa nimkemee ndugu yangu. Usisome Biblia kwa kutafuta mistari ya kukemea ndugu wako. Usisome Biblia sana kwa ajili ya kupendeza wengine na maneno yako. Unaposoma Biblia piga magoti mbele ya Mungu, sema Mungu, nahitaji kukuona, nahitaji utukufu wako. Nahitaji kukuinua wewe katika maisha yangu. Nahitaji kukuona na kuona utukufu wako. Amen. Na Mungu atajibu na atafunulia maana ya Biblia. Atawapa ufunuo watu kama hawa. Amen. Kwa pale unaweza kuandika Yohana 5:44. Kwa hiyo kuwa na moyo safi, unyenyekevu, kupenda ukweli, kupenda neno la Mungu, moyo wa kutii, kupenda kutii neno la Mungu, na kutafuta moyo wa kutafuta utukufu wa Mungu, kumleta Mungu utukufu kupitia maisha yako na kuona na kujua utukufu wake. Amen. Ukifungua Zaburi sura 119. Hatutasoma yote kwa sababu hii ni sura ambayo ni mrefu kushinda yote kwenye Biblia. Lakini hiyo sura inasifu sana neno la Mungu na amri za Mungu na sheria yake. Nataka tusome baadhi ya mistari. Kwa fungua Biblia katika Zaburi 119, tutaanza na mstari 10 hadi 11. Biblia inasema hivi, mstari wa 10 hadi 11. Ninakutafuta wewe kwa moyo wangu wote, usiniache niende mbali na amri zako. Nimelificha neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Unaona moyo wa huyu mtu ambaye anasoma? Anamtafuta Mungu, utukufu wake. Anaficha neno la Mungu, anataka kuitafakari na kuelewa na kujua ukweli. Na moyo wake ni kutii. Anataka mwisho wa siku, Mungu usiniache nisitii amri yako, usiniache nikose. Tafadhali nionyeshe ukweli na njia sahihi. Au ukiangalia mstari wa 24 inasema, sheria zako ni furaha yangu, nazo ni washauri wangu. Unafahamu? Huyu mtu anapenda. Kipindi kile walikuwa na sheria tu. Sawa, neno la Mungu ilikuwa ile sheria. Sisi tuna agano nzuri zaidi na neno nzuri zaidi katika agano jipya. Lakini huyu alisema, napenda furaha yangu, furaha yangu ni amri zako na sheria yako. Na nazo ni washauri wangu. Mshauri ni nani? Sasa wewe ukipata shida, unaenda kwa nani kumuuliza, kuomba ushauri? Daudi aliandika hii, akiwa na shida yoyote, anaenda kwa, anafungua Biblia. Washauri wangu, sema na mimi. Sawa? Lengo lake ilikuwa kusikiliza na kutii. Au mstari wa 35 inasema hivi, niongoze kwenye njia ya amri zako, kwa kuwa huko napata furaha. Furaha yake ipo sio katika kusikiliza tu. Furaha yake ipo katika kuifanyia kazi na kutii. Amen.
Unataka kupata ufunuo nyingi sana kupitia Biblia? Chukua Biblia, Yesu akisema kitu uitii. Uitii. Na Mungu ataanza kukupa ufunuo zaidi na zaidi na zaidi. Ukisoma tu bila kutii, mwisho wa siku utakuwa kama wale wasomi kipindi cha Yesu ambao walikataa kuja na kupokea uzima kutoka kwake. Mstari wa 47. Tena ni mstari mzuri. Inasema, kwa kuwa ninazifurahia amri zako kwa sababu ninazipenda. Moyo unayopenda neno la Mungu. Au mstari wa 127 hadi 131. Kwa sababu nazipenda amri zako zaidi ya dhahabu. Hii ni muhimu sana. Mpende neno la Mungu kuliko pesa. Wahudumu wengi sana, walimu wengi, wachungaji wengi, waapostle wengi wameanguka kwa sababu mwisho wa siku walianza kupenda pesa kuliko neno la Mungu. Walikataa kuhubiri na kufundisha neno sahihi ya Mungu. Baada ya hapo walianza kufundisha mambo ambayo italeta watu wengi ambao wanatoa sadaka nyingi ili sasa mfuko wake moja kwa moja, kwa sababu ya kiburi ameingia katika giza, na yule mtu hawezi sasa kutafsiri Biblia vizuri. Ndio maana kuna watu wengi wanaanza kuchukua mistari na sheria katika Agano Kale na kuleta katika Agano Jipya kwa sababu wanataka pesa. So Agano Jipya inasema toa tu ulichoamua katika moyo wako kwa furaha. Amen. Lakini watu wengi wanachukua amri kutoka Agano la Kale ambao sio agano letu, wanaleta, wanaanza kufundisha sheria na kufunga watu kwenye sheria kwa sababu wanataka zaka na wanataka nini na nini na pesa iongezeke. Mko kimya sana. Mwezi ujao tutasoma Agano la Kale na Agano Jipya. Tutaangalia haya vizuri. Sasa naigusia tu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nazipenda amri zako zaidi ya dhahabu, naam zaidi ya dhahabu safi. Mstari wa 128. Na kwa sababu naona maagizo yako yote ni adili, nachukia kila njia potofu. Sheria zako ni za ajabu, hivyo ninazitii. Kuingia kwa maneno yako kunileta nuru, kunampa mjinga ufahamu. Amen. Lazima ufahamu kidogo wakati unasoma Biblia kwamba wewe ni mjinga, unahitaji ufahamu. Sawa. Na alisema kuingia kwa maneno yako kunaleta nuru. Anataka kuingia katika neno lake, sio tu kusoma, anataka kuingia na kuyaishi. Nimefungua kinywa changu na kuhema, nikitamani amri zako. Nigeukie na unihurumie, kama uwafanyiavyo siku zote wale wanaolipenda jina lako. Unaona moyo huu wa Daudi, na Biblia inasema Daudi alikuwa na moyo safi, moyo kamili kamili mbele ya Mungu. Na nafikiri hili kwa msingi, alipenda sana neno la Mungu na alitaka kuitii. Amen. Huu ni ufunguo wa kwanza, tumemaliza. Ufunguo zingine ni fupi zaidi, sawa? Hatutakuwa hapa siku mzima. Ufunguo wa pili. Ufunguo wa pili. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Usijaribu kusoma Biblia na kuyaelewa Biblia bila kusoma pamoja na Roho Mtakatifu katika maombi na kuongoza naye. Utaacha njia sahihi. Yohana 16, ukiandika Yohana 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Yesu anasema, atakapokuja huyo Roho wa kweli. Yaani Roho wa nini?
Roho wa kweli. Kama hupendi kweli, humpendi Roho. Kama hupendi kweli, humpendi Mungu. Roho wa kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe, bali atanena yale yote atakayosikia, naye atawaonyesha mambo yajayo. Sawa? Kwa Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli, atatuongoza awatie katika kweli yote. Amen. Tunamhitaji sana yeye atuongoze wakati tunasoma Biblia. Yeye ni mwalimu wetu. Amen. Yeye ni mwalimu wetu, anatuongoza. Sawa? Kwa Roho Mtakatifu ni mwalimu. Mwalimu anaelewa wewe uko darasa gani. Sawa? Kama wewe uko darasa la 3, siwezi kuja na kufundisha somo la form 3, form 3. Sawa? Utachanganyikiwa. Roho Mtakatifu anaelewa umefika wapi, uko wapi kwenye safari yako. Atakutana na wewe pale pale, ataanza kukuongoza na kukusaidia. Ukitembea naye hatua kwa hatua na Roho Mtakatifu, utakuwa kwa haraka. Ukijaribu kumwacha Roho Mtakatifu nyuma na kumkimbia, utapata makosa, utafeli kuelewa. Umefahamu? Kwa hiyo mwanafunzi, kiongozi wako wakati unasoma Biblia, hiyo ni Roho Mtakatifu. Sawa? Labda unasoma mistari, sikiza Roho Mtakatifu anakufunulia mistari gani? Anasema nini na wewe kuhusu jambo hili? Sawa? Labda unasoma sura ambayo ni ngumu sana, huelewi mambo mengi sana ambayo imeandikwa pale. Usijaribu katika uwezo wako tu kwamba okay, sasa kujaribu kuexplain na kueleza kila kitu pale. Sikiliza Roho Mtakatifu kwamba wewe Mungu unataka kusema nini na mimi katika mistari haya. Akisema na kitu na wewe, upokee huu ufunuo, ufanyie kazi. Okay? Labda hii imetokea mara nyingi kwangu kwamba nimesoma kitabu kwenye Biblia, nimesoma sehemu fulani, sijaelewa mambo mengi, lakini Mungu alisema na mimi kitu fulani pale. Nilianza kuitii, kuifanyia kazi. Baada ya mwaka mmoja nilirudi pale, nilipata ufunuo mpya. Nilianza kuelewa zaidi. Sawa? Nilienda nilifanyia kazi, nilitii, nilirudi, alifungua zaidi. Umefahamu? Watu wengi wa theolojia wanakosa hapo. Wakati hawaelewi, wanasoma Biblia sio kwa ajili ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na kufuata yeye na kukua katika Kristo. Wanasoma kwa ajili ya kujenga theolojia na kujibu maswali ya watu, kujibu maswali yao. Sawa? Tunahitaji kuwa na unyenyekevu kuelewa kwamba Roho Mtakatifu ana mpango na sisi. Tusijaribu sisi kama hatujafika kwenye form 4, tusijaribu sisi sasa katika uwezo wetu kuchukua na kueleza mambo ya form 4 wakati Roho Mtakatifu anataka kutufundisha darasa la 6. Umefahamu? Tuwe na unyenyekevu kusema kama hatuelewi kitu na wanafunzi wetu wanauliza, nasema sijui bado. Bado namtafuta Mungu nielewe jambo hili. Watu wengine kwa sababu ya kiburi wanajaribu kujibu maswali ambao wao kweli hawaelewi. Alafu wanachukua tu mistari ambao na wanatumia vibaya kwa ajili ya kujibu swali ambao bado Roho Mtakatifu hawajawafundisha. Umefahamu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana mpango nzuri sana. Anataka kukufunulia siri zote za Biblia. Sawa? Kila kitu anataka kukufunulia. Wewe kazi yako ni kwenda hatua na hatua, hatua kwa hatua naye. Hata kusoma Biblia, kusoma vitabu nje za Biblia. Uongozi na Roho Mtakatifu. Mimi kuna vitabu nimenunua, sikuhisi kusoma, niliacha tu pale. Siku moja nahisi tu sukuma wa Roho Mtakatifu nisoma kitabu fulani. Nilianza kusoma, alikuwa na mambo mengi sana pale kwa ajili yangu. Sawa? Ni hivyo hivyo katika Biblia. Tumsikize Roho Mtakatifu. Okay, unataka kusema na mimi kuhusu mada gani sasa? Unataka kunifundisha nini? Mruhusu yeye akuongoze katika Biblia, akupeleka kwa mistari fulani, akupe ufunuo, aanze kusema na wewe. Na hii ni jambo nzuri sana kwa sababu Biblia sasa haitakuwa kitabu cha kawaida tu. Utakuwa na mahusiano na Biblia yako kupitia Roho Mtakatifu. Yeye atakuongoza, atasema na wewe. Kuna mtumishi nzuri sana. Ni nzuri sana. Anaona miujiza mengi, ni mnyenyekevu, nimekutana naye. Yeye alinifundisha mambo mengi sana kupitia YouTube. Yeye katika alipookoka, Roho Mtakatifu alisema naye, usitoke nje ya Efeso sura ya kwanza. Kwa miezi 6 Alipookoka miezi 6 alisoma tu Efeso 1 tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena mpaka hiyo ufunuo ikamwingia sana, ule ufunuo wa kuwa mwana. Sababu pale imeandikwa kwa Mungu amekuchagua tangu mwanzo kuwa mwana wake. Amekupa baraka zote za mbinguni. Mambo haya yakamwingia. Hiyo ufunuo iliingia ndani yake sana. Sasa alipoanza baada ya kama miezi 6 Mungu alianza kumpeleka sehemu nyingine. Lakini hii ilikuwa mpango wa Mungu. Na huyu mtu ndani ya muda fupi sasa, ndani ya muda fupi alikuwa sana kiroho. Kwa sababu alimfuata tu Roho Mtakatifu. Alienda tu kwa hatua kwa hatua na Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo tunaposoma Biblia tuelewe tunaingia katika mahusiano. Tuna mazungumzo na Biblia yetu. Sawa? Kupitia Roho Mtakatifu. Tumeelewa hii? Unaposoma usome kwa maombi. Sawa? Kila kitu unasoma, unauliza, unamuuliza Mungu, unasema na Mungu, unarudia Mungu mistari, unarudia kama maombi. Umefahamu? Usisome tu kwa ajili ya kupokea taarifa. Usome kwa kumjua Mungu. Usome kama mazungumzo na Roho Mtakatifu. Na kwa hili utapokea mambo mengi zaidi katika neno la Mungu. Kama huelewi kitu, kama kuna kitu ambacho huelewi na unaanza kumuuliza Roho Mtakatifu kuhusu jambo hili na anakaa kimya. Kama huhisi Roho Mtakatifu anakusukuma kuanza kufanya utafiti na kuelewa jambo hili sana, uache tu. Sema okay, hiyo ufunuo labda baadaye nitapata. Okay? Kuna maandiko ambayo ni magumu katika Biblia. Okay? Ukianza kusoma Biblia ya Ufunuo wa Yesu Kristo, kitabu cha mwisho, ukisoma tu unajaribu katika akili yako kuelewa bila mwongozo wa Roho Mtakatifu, utachanganyikiwa sana. Tuwe na unyenyekevu. Kuna muda mrefu sana sana sijaisoma. So haikuwa wakati wangu kuisoma. Alafu kama miaka 2 iliyopita Roho Mtakatifu alianza kusema na kuniongoza kujifunza mambo ambayo yameandikwa pale. Nianza kumfuata. Sawa? Mruhusu Mungu aseme na wewe, akufunulia kidogo kidogo mambo ya Biblia. Na lengo lako saa zote iwe kumjua yeye na kubadilishwa naye. Amen. Kusudi la Biblia ni kukupeleka wewe katika mahusiano wa karibu zaidi na Mungu. Sawa? Kusudi la Biblia ni mahusiano. Sio kwamba wewe uwe na doctrine yako, theolojia yako, na uweze sasa kusimama na kupendeza watu na maneno yako ya usomi ambao sio kweli. Sawa? Amen. Tupo pamoja? Ufunguo wa tatu. Kuelewa. Okay. Hiyo ufunguo wa kwanza na ya pili ni kama msingi ambao tumeweka. Sasa mambo haya mengine tunaanza kujenga juu ya msingi. Jambo la tatu, kuelewa mitindo ya fasihi katika Biblia. Okay. Hii inaeleweka? So hii kwa Kiingereza ni literary styles. Kwa Kiswahili sikujua, niliweka kwenye Google Translate, ilitoka hivi: mitindo ya fasihi. Hii inaeleweka?
Ndio.
Okay.
Kwa English is what?
Literary styles. The style of literature. Mitindo ile, eh?
Yani style ya
Kuna kabla ya kueleza hapo ulisema kwamba kusudi la Biblia ilikuwa nini?
Kusudi la Biblia nisema ni kutupeleka katika mahusiano wa karibu na Mungu.
Literary maana yake ni
Ni mahusiano.
style ndio.
Style. Hii inaeleweka? Okay. So hii pia ilikuwa neno kigeni kwangu. Nilipokea kwenye Google. Sasa sikiliza. Kila kitabu, kila kitu ambacho kimeandikwa ina mtindo wake wa fasihi. Sawa? Kwa mfano, kuna tenzi za rohoni.
Mtindo wa fasihi yake ni nyimbo, si ndio? Ukienda shuleni unanunua kitabu cha hesabu. Hii ni kitabu cha kishule, okay? Ukinunua gari, pamoja na gari, ukinunua mashine yoyote, unapokea mwongozo wa mashine, mwongozo wa gari, si ndio? Hii pia ni maandiko fulani. Ukituma SMS kwa mtu, upo kwenye mtindo wa fasihi wa ujumbe au wa barua, sawa? Ukienda kusajili biashara au kitu fulani, sasa mtindo wa fasihi ni tofauti. Umefahamu? Sheria, kwa kila kitu kimeandikwa kwa kusudi tofauti na katika mtindo wa fasihi tofauti. Umeelewa? Hauwezi wewe kusoma mwongozo wa gari na tenzi za rohoni sawa sawa. Umefahamu? Kusudi yao ni tofauti, jinsi walivyoandikwa ni tofauti. Huwezi kusoma kitabu cha hesabu ya darasa la pili na sheria za serikali sawa sawa, ni tofauti. Huwezi kusoma kitabu ambao kinaeleza nini, fantasy novel, huwezi kusoma biography ya mtu sawa sawa na jinsi unavyosoma Quran. Sawa? Ni tofauti. Kwa hiyo sisi lazima tuelewe kwamba Biblia mtindo wa fasihi yake kwa ujumla ni nini, lakini pia lazima tuelewe kwamba kila kitabu na hata ndani ya vitabu kuna mitindo ya fasihi gani, kwa sababu kila moja unahitaji kusoma kwa namna tofauti kidogo na kuelewa kwa namna tofauti. Hii inaeleweka mpaka sasa? Kwa hiyo mtindo wa fasihi wa Biblia ni nini? Kwa Kiingereza tunasema ni meditative literature. Ni fasihi wa kutafakari. Umeelewa? Hiyo ni mtindo wa fasihi ambao sisi hatujazoea kusoma. Siku hizi watu hawaandiki sana mambo haya. Lakini Biblia kwa ujumla, niandike hii fasihi wa kutafakari. Wa kutafakari. Nafikiri wa kutafakari. Meditative literature. Hii maana yake kusudi ya Biblia imeandikwa kwa ajili ya mtu kuisoma, kumeza, kuyatafakari, kuyatafakari tena, kuyatafakari tena, kuyasoma tena, kuyatafakari, kuyameza, kuyafikiria, kuyafanyia kazi. Sawa? Ukisoma biography ya mtu, unasoma tu, unafunga vitabu, umemaliza. Basi. Lakini Biblia imeandikwa, kusudi yake imeandikwa kwa ajili ya watu kuitafakari kwa maisha yao mzima. Sawa? Kwa wale waandishi wa Biblia walipoandika, waliandika kwa kujua kwamba watu wanaosoma hii watasoma na wataimeza na kutafakari na kufikiria kwa muda mrefu. Sawa? Maana yake nini? Biblia, zile kuelewa Biblia saa nyingi sana inatakiwa mtu akae ayatafakari kwa muda mrefu. Sawa? Mara nyingi Biblia haisemi tu moja kwa moja kwamba jibu ni hii, 1 2 3. Labda kitabu katika darasa la 3 itasema hivi. Swali ni hii, jibu ni 1 2 3. Biblia haifanyi hivyo. Mara nyingi inakupa picha. Inakupa labda Yesu anawapa nini, parable. Anatoa mfano. Na kusudi ya Yesu ni kwamba unatoka pale, unakaa kwa wiki mbili, unatafakari. Nini mbegu imepandwa hapa na kuna ardhi tofauti na nini, maana yake nini? Hii inanihusu nini? Umefahamu? Sisi katika dunia hii katika mwaka 2000 na Tumezoea kila kitu tunapewa haraka. Unataka kujua kitu, unaweka kwenye Google, unajibiwa haraka. Kila kitu ni kama mtu anameza nyama kwa ajili yako alafu anakupa. Wewe hata meno huhitaji, unakula tu. Sawa? Kwa Biblia sio hivyo. Biblia inatakiwa ni kama nyama ngumu. Sawa? Lazima unameza, unafikiria, unatafakari. Alafu katika kutafakari Roho Mtakatifu pale anaingia, anaanza kusema na sisi na kutupa kuelewa. Amen. Ni nzuri mara kwa mara kusoma Biblia kwa haraka, kupata ule ufahamu wa ujumla na kuifahamu vizuri mjumla. Mke wangu sasa yuko kwenye harakati, anasoma katika miezi 4, anasoma mwanzo hadi mwisho Biblia. Kwa kila siku anasoma kama mistari mingi, anapitia kwa haraka. Sawa, hii ni nzuri mara kwa mara kufanya. Lakini lazima tuelewe kwenye mtindo wa fasihi wa Biblia ni fasihi wa kutafakari. Okay? Ipo pale kwa ajili yako kukaa na kutafakari. Nasikiliza, ukianza kutafakari Biblia, ukianza kufikiria, kutafakari, unaisoma, unatafakari, unameza, unaangalia kila neno, unajaribu kuelewa, unazungumza na Mungu kuhusu Biblia. Baada ya muda Biblia inaingia ndani yako, itaanza kuishi ndani yako. Itakubadilisha wewe. Sio tu unapokea jibu fulani ya juu juu kwamba mtu akiuliza kitu fulani unaweza kujibu 1 2 3. Unapata ufunuo wa Mungu yukoje, dunia ikoje, sheria ambayo Mungu ameweka duniani maana yake ni nini. Sawa? Unaanza kuelewa kwamba na baada ya muda Biblia inapata uhai ndani yako. Na wewe unaposoma Biblia, Biblia pia itaanza kukusoma wewe. Wewe unapotafsiria Biblia, Biblia inaanza kukutafsiri wewe. Inaanza kutafsiri machangamoto yako, inaanza kutafsiri dunia yako, inabadilisha miwani yako, mtazamo wako wa dunia. Sawa? Lengo la Biblia ni hiyo. After miaka 10, 20 wa kutafakari na kuimeza, na wewe unabadilika na jinsi unavyoona dunia inabadilika. Sawa? Tumeelewa hiyo? Kwa wakati tunasoma Biblia lazima tuelewe jambo hili. Ndio maana imeandikwa mara nyingi sana katika Biblia. Kutafakari, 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 kutafakari usiku na mchana, mchana kutwa kutafakari. Sawa? Sasa kusudi njia ambayo Biblia inatakiwa kusoma ni kutafakari. Ukiangalia kwenye Yoshua 1:8, Yoshua 1:8 inasema hivi: usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako. Sawa? Unapotafakari unasema, unarudia, unaongea kwa sauti, si ndio? Unarudia maneno haya. Pale kwenye huduma ya watoto wanafanya hivyo. Unarudia tena na tena. Mpaka inaingia hata kwenye watoto. Inabadilisha jinsi wanavyoona dunia, wanavyoona wengine, wanavyomwona Mungu. Usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawa sawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi. Amen. Mwisho ni mafanikio. Hii sio mafanikio ya haraka. Na watu wengi wanafikiria Biblia inatoa mafanikio ya haraka. Okay, sawa, nikisoma hii, nikifanya hivi, nikifanya 1 2 3, wiki ijayo nitabarikiwa. Wiki ijayo maisha yangu itabadilika. Moja kwa moja kila kitu baraka itaingia kwenye maisha yangu. Hapana. Ukitafakari, lakini nakuahidi. Ukitafakari hivyo hivyo na neno la Mungu haitoki kwenye kinywa chako kwa miaka 10, miaka 20, unatafakari kila siku usiku na mchana, unaishi katika neno lake. Nakuahidi mwisho wa siku baraka nyingi sana utakuta kwenye maisha yako. Sawa? Hii sio jambo la haraka. Shida ya binadamu tunataka kila kitu haraka. Amen. Lakini ukiingia kwa mtazamo huu kwamba nitaingia tu, nitachukua tu kile ambacho nahitaji kwa haraka, nitasoma dakika 5 asubuhi, nitapata, okay. Unaenda? Usitarajie kuona baraka za neno la Mungu Dhihirisho katika maisha yako. Amen. Usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako. Yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawa sawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi. Katika kutafakari, kusema na kufanya kwa muda mrefu, utaona baraka ya neno la Mungu itafunguliwa ndani ya maisha yako. Amen. Haleluya. Alafu Zaburi 1 mstari wa 1 mpaka 3 inasema hivyo hivyo. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha, bali huifurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambao huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki, lolote afanyalo hufanikiwa. Amen. Haleluya. Mti pia hazai mtunda, sio unapanda leo halafu kesho unavuna matunda. Ni miaka 10. Ni miaka, sawa? Ndio maana Yesu ametuita sisi tuwe wanafunzi wake. Na tutaendelea kuwa wanafunzi mpaka tunakufa. Bwana asifiwe. Okay, andika hiyo. Hii ni neno ambalo Mungu amenipa, ni nzuri sana. Utafakari Biblia kama msomi. Uamini na kutii kama mtoto. Utafakari Biblia kama msomi. Uamini na kuitii kama mtoto. Utafakari Biblia kama msomi. Uamini na kutii kama mtoto. Pale utapata, ukifanya hivyo, umeanza kusoma na Biblia kwa njia nzuri. Sawa? Unaposoma, unapotafakari, uwe kama mtu ambao ana philosopher. Philosopher ni nini? Philosophy.
Falsafa.
Nini?
Mwana falsafa.
Mwana falsafa. Okay? Unapotafakari, uwe kama mwana falsafa. Unafikiria, unaimeza, unajaribu kuelewa, unamuuliza Mungu maswali, unaongea naye kuhusu jambo hili. Wewe pia unatengeneza mfano wako. Mara nyingi Yesu anapotoa mfano, nikianza kuelewa, mimi pia najaribu kuwa kama Yesu, najaribu pia kutoa mfano na kuelewesha kitu kwangu. Ni kama ninajifundisha, sawa? Ninafanya na uwe kama msomi katika mambo haya, lakini katika kuamini na kutii uwe tu kama mtoto. Sawa? Usiwe msomi ambao sasa anapata kiburi na anaanza kusema okay, hii maana yake, halafu huendi kutii. Okay? Nenda ukaweka mikono na uponye watu, sio jambo la kutafakari, ni jambo la kutii. Sawa? Kuna mambo ambayo lazima uwe tu kama mtoto. Unaamini tu, unapokea tu kama mtoto, unaitii kama mtoto, lakini wakati unatafakari uwe kama msomi. Amen. Sawa? Kwa hiyo kwa ujumla fasihi wa Biblia ni fasihi wa kutafakari. Sawa? Lakini Biblia ni vitabu. Biblia sio kitabu. Biblia ni vitabu vingapi? 66. Okay? Kila kitabu ndani ya Biblia pia kina mtindo wa fasihi yake.
Yeah.
Na hata ndani ya kitabu kimoja kuna mitindo ya fasihi tofauti tofauti. Sawa? Unahitaji tu kuwa mwangalifu kuelewa kwamba unasoma nini. Kwa mfano kwenye Biblia kuna mtindo wa kihistoria. Kihistoria, lengo la kihistoria ni kukupa ukweli kwamba hii 1 2 3 imetokea. Sawa? Haimaanishi kama sio tu imepewa kama umfuate huyu mtu. Inasema tu kama historia. Daudi alifanya 1 2 3. Sauli alifanya 1 2 3. Haimaanishi kwamba sasa uchukue kitu ambacho Sauli alifanya alafu ufundishe wengine pia kufanya jambo hili. Ni historia pale kwa ajili yetu. Kwa mfano, Kuna historia, kuna vitabu vya kiishara, sawa? Kitabu cha kiishara lazima uelewe maana ya ishara ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa Biblia inaposema kwamba kuna nyoka kubwa ambayo inashuka kutoka mbinguni na inashusha stars ni nini? Stars, nyota, anashusha nyota 30% na halafu anafanya moja. Mambo haya ni kiishara. Sawa? Kuna maandiko kwenye Biblia ambayo mtindo wa fasihi yake ni kiishara. Na pale lazima utafakari uende kwa Mungu ujaribu kuelewa kama okay, maana ya hiyo ishara ni nini? Nyota ni nini katika hiyo story? Nyoka ni nini katika hiyo story? Panga ni nini katika hiyo story? Bwana asifiwe. Mbuzi ambao ina nini? Ni nini? Sawa? Okay. Hii sio mbuzi halisi ambao sasa kuna mbuzi itashuka na inakimbia na inavunja watu. Sawa? Kama unafahamu Daniel, unajua nini nazungumza. Kuna mambo ambayo ni ya ishara katika Biblia ambao huwezi kuchukua literal halisi kama okay 1 2 3. Kuna na unahitaji, hii ni lugha ya kindoto. Sawa? Pale ikisema 10,000, labda 10,000 sio kwamba 1 2 3 mpaka 10,000. 10,000 inaweza kuwa ishara ya kumaanisha kitu fulani. 7 inaweza kuwa ishara ya kumaanisha kitu fulani. 6 6 6 ishara ya kuonyesha kitu. Sio kitu kama unasubiri mtu atakuja ataandika 6 6 6. Okay? Mambo haya yote yana maana. Na ukiendelea kutafakari Biblia mzima na kuchimba na kufikiria, na utaanza kidogo kidogo kupata kuelewa hizi ishara na kufunulia. Lakini hii sio jambo ambalo unaweza tu kwa dakika 10 unasoma alafu okay, nishajua naweza kufundisha wengine. Bwana asifiwe. Kama huelewi kitu, usimfundishe mtu. Sawa? Uweke tu pembeni, sema okay, hapa bado mimi ni mwanafunzi. Ufundishe wengine kila kitu ambao tayari una ufunuo na tayari inafanya kazi katika maisha yako. Amen. Itakulinda kama mwalimu. Hii nitazungumzia baadaye. Okay? Kuna kwenye Biblia kuna mtindo wa fasihi ambao ni barua. Sawa? Unaposoma barua lazima uelewe nani ametunga barua, anaandika kwa nani, kusudi lake kwenye barua ni nini. Barua, mimi nikikupa barua huwezi kuigawa na kuchukua tu sehemu ya barua na kuisoma bila kuangalia barua mzima, si ndio? So barua ina mtiririko wake. Kuna mwanzo, kuna de, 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 kuna mwisho. Umeelewa? Unaposoma barua unahitaji kusoma tofauti kuliko labda kuna mtindo wa hekima kwa mfano. Ina betri?
Sawa.
Okay. Kuna nathari katika Biblia, kuna shairi, sawa? Shairi, unahitaji kusoma shairi tofauti na kihistoria. Kuna maombi kwenye Biblia. Imeandikwa tu maombi ya mtu fulani. Okay? Kuna unabii katika Biblia, kuna nyimbo, kuna mafumbo. Amen. Kwa wewe unaposoma Biblia lazima wewe unafahamu kwamba kuna fasihi tofauti tofauti na unahitaji kuelewa kwamba sasa unasoma mtindo wa fasihi gani. Amen. Tupo pamoja? Mfano nzuri ni kitabu cha Daniel. Ukianza kitabu cha Daniel, pale mwanzo anaanza kihistoria. Halafu anaingia katika nathari, anashirikisha story ya mtu. Halafu inaingia katika mambo ya kiishara. Si ndio? Kuna ndoto pale. Nani yule mfalme Nebukadnezar nani anaona ndoto ya sanamu kubwa, kichwa ni dhahabu, unakumbuka? Pale pale Daniel kwenye kitabu kimoja tayari kuna historia, kuna nathari, kuna kiishara. Lazima Daniel, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza katika ufahamu wake kuelewa jambo hili. Daniel tu alienda kwa Mungu, alipata ufunuo. Ili uelewe ishara na kindoto, mambo ya ndoto, lazima uwe na ufunuo. Bwana asifiwe. Huwezi tu kuhesabu na kuelewa. Pia kwenye Daniel kuna maombi. Kuna kama sura mzima ambayo ni ombi lake Daniel kwa Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli. Pale kuna ndoto. Umefahamu?
Kwa hata ndani ya kitabu kimoja kuna mambo tofauti tofauti, na lazima wewe na hekima ya kuelewa kwamba upo kwenye mtindo gani. Sawa, hii sasa, hii ni mada kubwa sana, okay? Ndani ya miezi 6 tutachimba sana ndani yake, tutaangalia tunahitaji kusoma mambo ya kiishara vipi, tunahitaji kusoma barua kwa njia gani, tutajifunza mambo haya yote. Sasa naigusia tu, lakini hapa tutachimba baada ya nafikiri baada ya miezi 2 au 3 tutaanza kuangalia jinsi ya kusoma barua za Paulo na kuyaelewa, na jinsi ya kusoma mafumbo ya Yesu na kuelewa. Amen. Tupo pamoja? Okay. Namba 4. Namba 4. Okay. Hii nimeshagusia kidogo, lakini lazima kuelewa kusudi la Biblia. Okay? Kuelewa kusudi la Biblia. Sawa? Ukisoma Yohana kwanza mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo palikuwa neno. Nani alikuwa pamoja na Mungu na neno alikuwa ni Mungu. Na hilo neno imejidhihirisha kwetu. Huyo neno ni nani? Ni Yesu. Kwa sasa lazima tuelewe kwamba neno la Mungu, Biblia ni neno la Mungu, lakini Yesu ni yule neno iliyo hai. Sawa? Na Biblia kusudi yake ni kutupeleka kwa neno lililo hai, kwa Yesu. Amen. Kwa kusudi ya Biblia kwa kweli ni Yesu. Ni mahusiano naye, ni kuwa ndani yake, ni kumfahamu yeye, ni kumfahamu Mungu kupitia Yesu. Bwana asifiwe. Kwa kusudi ya Biblia kwanza ni kumfunulia Mungu, kutupa ufunuo wa Mungu ndani ya Yesu. Ndani ya Biblia tunapata ufunuo wa Mungu kama yeye ni muumbaji, yeye ni Bwana na Mwokozi, yeye ni Baba yetu, yeye ni sawa. Biblia ni kwa ajili ya kutupa ufunuo wa Mungu. Kusudi ya kwanza, kutufunulia Mungu hasa ndani ya Yesu. So yeye ni neno la Mungu. Kusudi ya pili ya Biblia ni kutufunulia sisi kama binadamu. Sawa? To reveal us, kutufunulia sisi kwamba sisi ni nani. Bila Biblia kwa kweli wewe hujui wewe ni nani. Huwezi kujua. Katika Biblia unapata kujua wewe ni nani. Sawa? Kwa Biblia, kusudi ya Biblia ni kumfunulia Mungu. Ya pili, kutufunulia sisi. Na hapa tumegawa sehemu mbili. Agano la Kale inatufunulia sisi bila Yesu. Sawa? Agano la Kale inatupa ufunuo wa binadamu bila Yesu. Sawa? Kama unataka kujua wewe uko vipi bila Yesu, kwenye Agano la Kale utapata ufunuo nyingi sana kuhusu binadamu ni nani, wewe ni nani bila Yesu. Sawa? Agano Jipya lakini inatufunulia sisi ndani yake Yesu. Amen. Kwa Biblia inamfunulia Mungu kwa ajili yetu, tumuone yeye, tumjue yeye. Inatufunulia sisi, tujue sisi ni nani. Agano la Kale inaonyesha sisi ni nani bila Yesu. Agano la Jipya tunapata ufunuo kwamba sisi nani ndani ya Yesu, ndani yake Kristo, kama viumbe vipya. Sawa? Na kusudi ya tatu ni kutupeleka katika mahusiano wa karibu na Mungu. Sawa? Unahitaji kujua Mungu ni nani kwanza, kujua wewe ni nani, halafu kuja pamoja. Na Biblia ina kusudi lake ni kutupeleka katika mahusiano wa karibu na Mungu.
Na tubadilishwe tumfanane yeye. Sawa. So Mungu ni moto, moto ulayo. Huwezi kukaa katika moto bila kubadilishwa. Amen. Ukiweka chochote kwenye moto itabadilika. Kwa hiyo kumjua Mungu kusudi ya kwanza, kukujua wewe mwenyewe kusudi ya pili, na kukupeleka karibu na Mungu katika mahusiano wa karibu ambayo itakubadilisha wewe kumfanana na Mungu. Sawa? Kwa hii ni kusudi ya Biblia. Unaposoma lazima usisahau kwamba kusudi ya hiyo kitabu ni nini. Sawa? Hiyo sio kitabu cha kisayansi. Kusudi sio kukufundisha sayansi. Ila Biblia inabeba sayansi nyingi ndani yake. Sawa? Kwa mfano, zamani waliamini kwamba damu inabeba ugonjwa. Sawa? Kuna rais wa kwanza Marekani, unajua alikufa vipi? Alipata infection ya kawaida tu, angekuwa sawa. Waliamini kwamba damu, hiyo infection ipo kwenye damu. Kwa hiyo walimpa nini? Waliweka leech. Leech ni nini? Ile nyama ambayo inakushika hivi na inavuta damu yako. Leech. Unafahamu? Kuna nyama ni kama nyama ndogo unaweka hapa, inaanza kula damu yako, inavuta damu yako. Hamjawahi kuona jambo hili?
Kama mdudu.
Ukienda mtoni, unaogelea mtoni, mtoto anatoka, kuna kitu fulani inaitwa nini?
Ndio. Kuna nani wale ni mdudu fulani hivi.
Mdudu fulani. Yeah, kuna wadudu
Akiingia kwenye nini yako anapata damu.
ndio. Haingii, anakuchukua hapa. Nitaonyesha picha. Okay.
Na mnyau fulani.
Nini? Kwa hiyo hii hapa. Ni kama hii. Hii haipo Afrika.
Ipo ipo.
Ipo Afrika hii.
Yeah.
Okay. Ni kama sijui nini. Okay. So, hao wanaanza vidogo, wanapokunywa damu yako wanakuwa kubwa zaidi. So, kwa hiyo huyo rais alikuwa anauma, kwa hiyo waliweka hivi sehemu zote kwenye mwili wake. Na alikufa. Walikunywa damu yake yote, alikufa. Kwa sababu gani? Waliamini kwamba ugonjwa upo kwenye damu, kwa hiyo lazima tuondoe damu aponye. Lakini Biblia kwa mfano, Biblia inasema uhai upo katika damu. Kwa hiyo kama hawa watu, kwa Biblia sio kitabu cha sayansi, lakini inabeba mambo ya sayansi ambao watu wakisoma hata inaweza kubadilisha jinsi unavyoendesha sayansi yako, hata mambo ya daktari. Lakini kusudi la Biblia sio sayansi. Tumeelewa? Kusudi la Biblia sio historia, ila ina historia nyingi sana. Ipo pale na ni muhimu sana. Kusudi la Biblia ni kama nilivyosema, ni Mungu ajifunulia kwa binadamu na aonyeshe pia kwamba wewe ni nani na akuleta karibu naye. Amen. Kwa hiyo tukumbuke saa yote. Kwa hiyo sasa hii pia ni sehemu ambayo itakuongoza. Kama wewe unasoma mistari ambayo inakusababisha, ambayo haikuleta wewe karibu zaidi na Mungu, ambayo haikusababisha wewe umpende Mungu zaidi, maana yake bado haujaelewa ile mstari. Umefahamu? Sheria kubwa kushinda yote ambayo Mungu ametupa, ambayo alisema hii sheria inabeba sheria zote zingine, ni nini? Kumpenda, amri kuu, kumpenda Mungu Baba yako kwa moyo wote, akili yote. Sawa. Kwa Biblia lengo ni kumwonyesha Mungu tumpende yeye, tuende karibu naye. Sawa. Kwa hiyo sasa wewe ukisoma mistari fulani na hii inakusababisha wewe usimpende Mungu zaidi, maana yake nini? Maana yake ni wewe bado haujaelewa kile kilichoandikwa, bado haujaelewa kusudi ambayo ipo pale. Sawa? Tumeelewa? Hii ni kama maongozo kidogo. Ukisoma kitu fulani Lengo la Biblia ni kukupeleka karibu na Mungu. Ukisoma kitu fulani na unasema hii sipendi, na inakusababisha wewe uwe na shaka na Mungu na usimpende zaidi. Maana yake shida sio Biblia, sababu Biblia ni kamilifu na kusudi ipo pale pale. Shida ni wewe jinsi ulivyoelewa Biblia. Umefahamu? Bwana asifiwe. Kwa sababu kusudi ya Biblia ni kukufanya wewe umpende Mungu zaidi na kukuleta karibu naye. Ndio amri kuu. Na amri kuu na Biblia hayapambani, wako pamoja. Amen. Kwa hiyo hii pia inaweza kukuongoza, kwa sababu kuna saa nyingine nimesoma baadhi ya sura imenisababisha kutojisikia vizuri. Nimehisi okay, hapa hii sipendi. Haileti upendo ndani yangu kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya Mungu. Na nilianza kupeleka kwa Mungu na kutafakari, na baada ya miezi Mungu alinionyesha, nilipata jibu pale kwamba hapa kwa kweli sijaifahamu vizuri. Na nilipofahamu vizuri, moja kwa moja upendo ukaongezeka ndani yangu. Nilimuona Mungu zaidi, nilipata ufunuo zaidi, nilitaka kumwabudu zaidi. Sawa? Umefahamu? Kwa hiyo tuelewe kusudi ya Biblia na turuhusu hiyo kusudi pia ituongoze wakati tunasoma Biblia. Amen. Nafikiri hapa tutapumzika kidogo. Sawa, tuendelee. Funguo 7 za kutafsiri na kuelewa Biblia na maana yake. Tumeshaongea funguo 4, sasa tunafikia namba 5. Namba 5 ni kuelewa au kujua muktadha, mazingira. Muktadha inaeleweka kwa kila mtu? No. Muktadha. Kuelewa, kujua muktadha au ile mazingira. Sawa? Nitawapa story mbili za kuchekesha kidogo, ambao inaonyesha mtu ambao hajazingatia muktadha. Kuna mchungaji mmoja alifika kwenye nyumba ya mshirika wake mmoja na aliona kuna picha fulani imewekwa hapo kwenye ukuta, picha nzuri ya milima na bustani na sehemu kubwa sana. Alafu pale pale imeandikwa mstari Mathayo 4:9. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Imeandikwa pale, ahadi nzuri sana ya Mungu. Nani anajua muktadha ya hiyo mstari? Nani anajua muktadha? Shetani. Aliweka pale. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Na yeye alikuwa anashika hii kama ahadi ya Mungu. Lakini ukisoma tu mstari wa 4 na mstari wa 8 na 10 pale mazingira muktadha yake, unakuta nani anazungumza? Shetani. Anasema kwa Yesu na anamjaribu. Sawa? Na hii imetokea mtu kweli ameweka pale, wow, mstari nzuri. Alafu nimesikia kuna kijana mwingine alikuwa anatafuta mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yake. Sawa? Mungu, nifanye nini na maisha yangu? Mimi ni kijana, sijui nielekee wapi, nifanye nini? Alishika Biblia hivi. Alisema, okay, Mungu, sema na mimi. Alifungua, alianza kusoma. Basi Yuda akavitupa vile vipande vya fedha ndani ya hekalu, akaondoka akaenda kujinyonga. Anasema, hakika Mungu, hii sio wewe. Sasa nijaribu tena. Luka 10:37. Ndipo Yesu akamwambia, nenda ukafanya vivyo hivyo. Amen.
Hii ni njia mbaya kusoma Biblia. Lazima uelewa kila mstari ipo kwenye sura. Kila sura ipo katika kitabu. Kila kitabu ipo katika agano. Sawa? Na muda fulani katika historia. Unaposoma Biblia huwezi tu, usiende tu kuchukua mstari fulani halafu unajenga uongozi wa maisha yako juu ya huo mstari. Amen. Hii ni hatari sana. Walimu au wahubiri ambao wanachukua tu mstari sehemu fulani bila kuelewa muktadha, anaanza kufundisha, atafundisha jambo la ujinga sana. Sawa? Mpaka anaharibu wengine ambao wanamsikiliza. Ni mbaya sana. Mbaya sana. Kwa mfano, kanisa la Katoliki, nani anajua Katoliki wana papu? Papu nini? Papa, sawa? Papa. Yule mkuu, yule kiongozi wa kanisa. Na wanaamini huyu mtu ana uwezo hata kuzuia mtu aende mbinguni. Kuzuia mtu, sawa? Walichukua hii asili yake ni mstari mmoja ambao hawajaelewa vizuri. Mstari mmoja. Yesu alimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Waliamini pale Yesu amechagua papa, sasa yeye ni msingi wa kanisa. Mtu ni msingi wa kanisa. Hawajasoma muktadha pale. Ukisoma muktadha, ukisoma kwenye Kigiriki unaelewa, Kianuni unaelewa pale anaposema juu ya mwamba huu, haongei kuhusu Petro. Anaongea kuhusu ule ufunuo ambao Petro alitaja kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Juu ya msingi huu, juu ya ufunuo huu nitajenga kanisa langu. Lakini dhehebu moja amechukua mstari, hajasoma muktadha, walijenga theolojia mpya ambao imesababisha vita, imesababisha matatizo mengi sana ukisoma historia ya kanisa la Katoliki. Wakatoliki tunaelewa muktadha. Lazima tuwe makini sana. Tuelewe mtiririko mzima. Kama ni barua la Paulo, tuelewe anaandika kwa nani, kipindi gani, pointi yake ni nini. Haiwezekani kuchukua Warumi 9 na kufundisha tu Warumi 9 bila kuelewa Warumi 8 na 10 na 4. Sawa? Muhimu sana tuelewe mambo haya yote ili tusifundishe jambo ambalo ni sio ya kweli. Sawa? Kwa hiyo tuelewe tupo kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, nani anazungumza na nani, mada ni nini, kusudi la hiyo kitabu, ile sura inazungumza nini. Sawa? Na ni muhimu sana tuelewe jambo hili. Namba 6. Namba 5, tuzingatie muktadha. Namba 6, kusoma sentensi na maneno kwa umakini. Sawa. Hiyo ni kama umepita shule nyingi umejifunza kusoma vizuri, nafikiri uko sawa hapa. Kwa wale ambao labda hawajasoma sana kwenye shule Kiswahili na jinsi ya kusoma ili uelewe, itakusaidia kujifunza jambo hili. Utafuta njia fulani kuendeleza somo lako la Kiswahili. Sawa? Kwa sababu kama Kiswahili chako sio nzuri sana, kuna masentensi hasa ambao Paulo anaandika ambao ni marefu sana. Sawa? Na ni inakuchanganya. Kwa hiyo ni muhimu, hiyo pointi ni fupi. Muhimu tu usome vizuri kila neno. Uangalie sasa hiyo neno ipo kwenye past, Present or future. Anasema alitaka, anataka, atataka. Alisema ataenda, alienda, anaenda. Haya mambo madogo kama huyasomi vizuri unachanganyikiwa. Kwa mfano ile mstari ambao tulisoma kwenye Efeso kwanza 1:3 inasema umepewa. Tusome pamoja. Efeso 1:3. Hii ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Sawa? Hii ni sentence mrefu kidogo. Unaposoma upite kwa umakini. Sawa? Ahimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hii nafikiri tumeelewa. Yeye ahimidiwe. Halafu anaendelea kwa sababu gani? Anaendelea inasema aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni. Pale unahitaji kuona ali, sio atakayetubariki, sio anayetubariki. Sasa ni ali yetubariki. Maana yake hii ni jambo ambalo imeshafanyika. Alitubariki lini? Kwa baraka zote. Miaka 2000 iliyopita Yesu alipofanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, alipofufuka, alipoketi juu ya kiti cha enzi, alitubariki. Amen. Kwa hii ni muhimu kwa sababu watu wengi ukiwauliza wanafikiri ni atatubariki au anatubariki. Lakini hapa alitubariki. Sawa? Lakini alitubariki kwa nini? Baraka zote. Sawa? Tena unasoma vizuri, sio baraka kadhaa, sio baraka chache, ni baraka zote. Okay, baraka zote za aina gani? Baraka zote za rohoni. Sawa? Hapa haongei tu kuhusu Mungu atabariki gari yako kwa sababu Yesu alikufa. Okay, sio baraka ya engine, baraka ya rohoni. Sawa? Halafu wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sawa? Sasa hiyo baraka iko wapi? Iko wapi? Katika ulimwengu wa roho. Sawa? Ufalme wa Mungu ni hapa katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba ni mbali, ni hapa hapa. Ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Kwa hiyo hii sio kwa watu wowote, ni kwa watu ambao wapo ndani ya Kristo. Na wewe ukitembea katika Kristo, ukitembea katika ufalme wake ambao ni ya rohoni, unaweza sasa baadaye utaona kwa imani sasa kuchukua hizi baraka ambao tayari umepewa. Umeelewa? Sasa hii ni sentence ngumu kidogo, refu, lakini ukisoma tu pole pole unaangalia maneno ya Kiswahili kuelewa, okay, sasa baraka za aina gani, za nini na wapi, unaweza sasa kupata picha nzuri. Sawa? Na kama labda wewe sio msomi sana na unapita sentence ambayo huelewi. Sawa, kwa sababu ya Kiswahili. Mimi bado kwa Kiswahili changu kuna baadhi ya mambo nasoma sielewi kwa Kiswahili, naenda kwa Biblia ya Kiingereza ili nipate kuelewa. Alafu narudi kwa sababu lugha na kusoma lugha sijazoea sana kama Kiingereza. Sawa? Lakini hii ni pointi nyingine, unaposoma we makini wakati unasoma. Sawa? Kuangalia kama kweli nini kimeandikwa pale. Usipite tu kwa haraka na angalia nini imeandikwa pale. Jaribu kuelewa hiyo sentence. Urudia tena na tena kuelewa sentence na maneno ambayo yapo pale. Amen. Hii ni pointi ya 6 ambayo itakusaidia. Pointi ya 7. Hii ni ya mwisho. Ruhusu Biblia ijitafsirie. Kwa ruhusu Biblia ijitafsirie. Biblia ni pana sana, kuna vitabu 66.
Kama kuna jambo ambalo huelewi, labda uache tu pale, andika note, andika swali, endelea kusoma. Inawezekana sehemu nyingine utapata utafsiri ya jambo hili. Sawa? Kuna sehemu nyingi sana ambao labda Agano la Kale haiwezekani kuelewa mpaka Yesu anaifunulia. Baadaye anasema kwamba hii ilikuwa nini. Umefahamu? Kwa mfano Daniel 7, tutapitia kwa haraka, lakini Daniel 7 pale kuna maono. Kuna maono ambao imeandikwa. Kuna wanyama wanatoka kwenye maji, bahari. Kuna wa kwanza inafanana na simba, ya pili anaonekana kama dubu, nyingine aliyefanana na chui. Sawa? Halafu katika maono yangu usiku nilitazama, na mbele yangu kulikuwa na mnyama wa nne mwenye kutisha na kuogofya, tena mwenye nguvu nyingi. Sawa? Kwa hiyo wanyama wanatoka kwenye bahari. Halafu baadaye nyinyi mnaweza kuisoma jambo hili. Halafu hawa wanyama wanaharibu kila kitu, lakini anaona Mungu kwenye kiti cha enzi, inakuja moto anatoka pale. Halafu ghafla inasema tu wanyama walikufa. Mstari wa 11, kisha nikaendelea kutazama kwa sababu ya yale maneno majivuno yaliyosema na ile pembe. Halafu nikaendelea kuangalia mpaka yule mnyama alipouawa. Mwili wake ukaharibiwa na kutupwa katika ule moto uliowaka. Sawa? Halafu mstari wa 13, katika maono yangu ya usiku nilitazama, na mbele yangu nikamwona anayefanana na mwanadamu, mwana wa Adamu, imeandikwa pale, one like the son of man. Hiyo tafsiri haijatafsiri hivyo, lakini inaandikwa mwana wa Adamu akija pamoja na mawingu ya mbinguni. Sawa? Kwa anaona mwana wa Adamu pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku na akaongozwa mbele zake, akapewa mamlaka, utukufu na ufalme wenye nguvu, nao watu wa kabila zote, mataifa na watu wa kila lugha wakamwabudu. Utawala wake ni utawala wa milele ambao hautapita, nao ufalme wake ni ule ambao kamwe hautaangamizwa. Sawa. Sasa kuna watu wengi wana mawazo yao kwamba hii itatokea lini? Mwisho wa siku, siku moja ghafla itatokea. Lakini turuhusu Biblia ijitafsiri. Daniel, ukisoma baadaye, Daniel anaanza kutafsiri kidogo, lakini ukifika Agano Jipya, nenda kwa Mathayo 26 mstari wa 64. Mathayo 26 64. Nitaanza 63. Lakini sasa Yesu yuko mahakamani, mbele ya kuhani mkuu kabla ya kifo chake. Mstari wa 63 inasema, lakini Yesu akakaa kimya. Ndipo kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha mbele ya Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akajibu, wewe umenena. Halafu anasema nini? Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya Ya mbinguni. Anaeleza picha gani? Picha ile ile ya Daniel 7. Hapa Yesu anasema hii ni sasa. Umefahamu? Daniel 7 unaona mwana wa Adamu kwenye mawingu anapewa mamlaka yote, anaanza kutawala, si ndio? Kwa sasa Yesu anaenda sasa kufa msalabani, na anasema tangu sasa, sio tangu baadaye. Kuna utafsiri hapa la neno haitafsiri vizuri, inasema siku za baadaye. Ukiangalia, niliangalia kwa sababu niliona hiyo utofauti, niliangalia kwenye lugha ya asili. Lugha ya asili ni tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa. Mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, anatawala, akija juu ya mawingu na ya mbinguni. Sawa? Kwa hii ni mfano ambao kuna kitu katika Agano la Kale imefungwa, ni kama siri, hawajaelewa vizuri.
Ndiyo.
Mpaka Yesu anakuja anasema tangu sasa. Sasa umeona. Huyu ni mimi, mwana wa Adamu. Na sasa wewe unafikiri mimi naenda kufa. Na kwa kweli mimi napaa kwenye mawingu, naenda natawala, na kuanzia sasa utaniona kutawala, na ufalme wangu haitoisha. Sawa? Kwa hii ni mfano ambao sasa kuna kitu ambao imeandikwa sehemu fulani, sisi tunaweza kuwaza siku mzima kwamba maana yake ni nini, lakini tukisoma Biblia nzima tunapata jibu sehemu nyingine.
Ndiyo.
Na kuna miaka zaidi ya 2000 imepita katikati ya Daniel na labda miaka mingi sana imepita pale, sijui miaka mingapi, lakini mingi. Okay. Au jambo nyingine, nitawapa mfano nyingine. Wakorintho wa kwanza 14:34. Wakorintho wa kwanza 14:34. Okay. Paulo anasema hivi. Anasema wanawake wanapaswa kuwa kimya kanisani. Hawaruhusiwi kusema, bali wanyenyekee kama sheria isemavyo. Sawa? Hiyo ni sheria, ni Biblia. Wanawake kuanzia sasa tukiwa pamoja kanisani unakaa kimya. Kimya kabisa. Huwezi kuimba, huwezi kufanya chochote. Unakaa kimya. Sawa? Ninawapa mfano nyingine, ukichukua tu mstari unaondoa bila kuelewa muktadha, unapata mafundisho ya ujinga. Sawa? Kwa hiyo sasa Paulo kweli anaamini kwamba wanawake hawaruhusiwi kusema chochote kanisani? Unafikiri Paulo kweli anaamini hivyo?
Hapana.
Hapana. Kwa nini? Turuhusu Biblia itafsirie. Okay? Twende Wakorintho 11. Pale pale, ukitangulia tu kidogo. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 5. Anaongea na kanisa hivyo hivyo wanapokusanya nyumbani. Anasema, naye kila mwanamke anayeomba au kutoa unabii. Unaweza kutoa unabii kimya? Unaweza kutoa unabii bila kusema chochote?
Hapana.
Ni mwanamke. Umefika pale Wakorintho wa kwanza 11 15, 11 mstari wa 5. Naye kila mwanamke anayeomba au kutoa unabii pasipo kufunika kichwa chake. Anaendelea pale pale, anasema kwenye kitabu kile kile, anasema wanawake wakae kimya. Lakini ukitangulia tu kidogo unaona anaruhusu wanawake kutoa unabii. Maana yake hawakai kimya, wanaomba na wanatoa neno, wanatoa neno la Mungu. Na baadaye unakuta Paulo anatunga barua kwa wanawake ambao wanasimamia makanisa. Unafikiri wanaweza kusimamia kanisa bila kusema? Na unakuta pia Priscilla anafundisha mwanaume.
Sawa? Kwa hiyo unapoona kitu kimoja sehemu fulani, unahitaji kuelewa Biblia mzima na kuona anachosema sehemu nyingine pia. Amen. Biblia itajitafsiri. Kwa hiyo unaanza sasa kuuliza sasa kwa nini Paulo anasema wanawake wakae kimya? Halafu sehemu nyingine inasema wanawake wanaweza kutoa unabii. Sasa ni lipi? Na ukianza kuchimba sasa unapata maana yake. Kuna baadhi ya wanawake kwenye kanisa hilo ambao walikuwa wanasumbua sana, kwa sababu sio wasomi, hawaelewi nini kinaendelea. Kwa hiyo wanasumbua kanisa kwa maswali yao. Kwa hiyo Paulo anawaambia hawa wanawake, haongei na wanawake wote, anaongea na hawa wanawake. Jamani, Wakorintho wa kwanza 14 inahusu mnapokusanya, utaratibu ya mikusanyiko. Anawaambia wanawake, kaeni kimya, subiri. Sasa wanawake kipindi kile hawaruhusiwi kwenda shuleni, hawawezi kusoma. Sawa? Kwa hiyo wanaume tu wanaweza kusoma. Kipindi hichi ni tofauti. Kipindi kile ilikuwa hivyo. Kwa sasa hawa wanawake hawaelewi nini kinaendelea, hawawezi kusoma. Kwa hiyo wana maswali mengi. Wanasumbua mtiririko wa ibada. Kwa hiyo Paulo anasema subiri, nenda unapofika nyumbani muulize mumeo kama nini kinaendelea pale. Sawa? Ni hiyo tu. Lakini kuna watu, mimi nimetoka kwenye kanisa ambao hawaruhusi wanawake kuhubiri, hawaruhusi wanawake kusema kanisani kwa sababu hiyo mstari. Sawa? Lakini ukiangalia maeneo mengine pia kwenye Biblia, kawaida Biblia ikisema kitu fulani inathibitisha mara mbili, mara tatu. Sawa? Usichukue tu kitu ambacho unakuta sehemu moja halafu unaweka kama sheria. Tuangalia Biblia mzima, turuhusu Biblia ijitafsirie. Sawa? Usijaribu wewe mwenyewe tu kutafsiri maana ya maneno magumu. Amen. Okay. Nafikiri tumefikia mwisho wa mafundisho haya. Lakini nitamalizia kusema katika mambo yote ufunguo kubwa, uwe na unyenyekevu saa zote, unajifunza, unamtafuta Mungu, ukumbuke kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Sawa? Mwanafunzi wa Yesu kwanza. Sisi sote ni wanafunzi na wanafunzi pia wanafundisha. Na uwe na uvumilivu, sawa? Uwe na uvumilivu. Kama huelewi kitu fulani, uwe na uvumilivu. Endelea kutafakari, endelea kumwomba Roho Mtakatifu, endelea kuuliza wengine na kuzungumza na kufikiria. Usiamue haraka. Sawa? Mungu anawapa ufunuo kwa wale ambao wanatafuta kwa moyo, wanatafuta kwa muda mrefu na wanasubira. Sawa? Na tuendelee saa zote kujifunza. Amen. Kwa hiyo ni funguo 7 ambao itatusaidia sisi kuelewa na kutafsiri Biblia. Kwa hiyo nataka sisi sote sasa mwezi huu unaposoma Biblia, uwe pale pale pamoja na Biblia, uwe na hiyo daftari ambao zina maelekezo haya. Na jikumbushe, jifundishe mpaka umezoea kutumia hizi funguo. Sawa? Amen.